TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, na ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, mada ya pili itakuwa ni mfano wa shukrani na itakuwa ni mfano wa umoja, na iwapo mtauendeleza mngali mtapata vingi zaidi na vingi zaidi. Katika mimbari hii nadhani mnakumbuka tulipoanza kufufua kwa maombi ya Waislamu uwanja wa Laidi, Waislamu tunahangaika, Waislamu tunapata shida, tunasali sehemu mbalimbali. Kwa maombi ya Waislamu wengi tulisimama hapa tukamuomba Allah tabaraka wa taala, kama tutakuwa wa kweli atujalie tuupate uwanja wetu. Tulikuwa na uwanja unayoelea uko juu juu, haujulikani, lakini kwa makadara ya Allah na kwa mshikamano tuliokuwa nao na kwa nguvu tulizokuwa nazo, Allah ametujalia kwa mwezi mmoja na nusu au miezi miwili, Waislamu mara ya kwanza Kanyosha tunasalia kwenye uwanja ambao tunayoumiliki sisi Waislamu, japokuwa uwanja wenyewe ni mfano sababu ya roho za watu, ni mfano sababu ya maono ya watu. Kwa saa yoyote Waislamu msipotazama vizuri, wallahi uwanja unaweza ukatereza na ukaanguka, na ikawa ndiyo ya mara mwisho kuongeza kuuswalia eko. Ninawaambia wazi ili muelewe na msikie, na Allah ni shuhuda ashahidilie, na haya ninayoyasema siku ya Kiyama yatadhihirishwa na yatakuwa wazi. Waislamu, tutakase nafsi zetu. Nafsi zetu zinaumwa. Kuna wale wasiopendelea Waislamu kuungana. Kuna wale ambao kazi yao ni kuhakikisha afadhali wao wamiliki, lakini Uislamu si miliki. Wallahi, watu wanalala usiku na mchana wanafanya yale wanayoyafanya. Waislamu, tulipoanza, mko mashahidi, tulitangaziwa tuna R20. Ili tuhakikishe tunapewa sehemu yetu, tunalazimika kuwa na R21, tupewe viwanja visaba, viwanja ambavyo kila kiwanja kimoja kina R kama ni tatu tatu, sijui. Tukasema tuko msikitini, R moja itapatikana vipi? Tuitafute wapi? Mnakumbuka Waislamu, alijitokeza Muislamu mmoja ambaye ni Abdul, akasema mimi kwa ajili ya Allah nitawapeni R moja ambayo nitakayoiwapa kwa thamani ya milioni 10. Waislamu Maneno haya aliyasemea hapa msikitini, Waislamu wote wakasema takbir. Kama mimi mfanyakazi wenu nikajipiga kifuani nikamwambia Bwana Abduli, tunakuomba tupe hiyo R moja, wallahi kwa ajili ya Allah, pesa hizo Waislamu watakulipa, niulize mimi, kwa kutegemea kwamba matajiri ni nyinyi Waislamu. Maneno yakatoka hapa mbele akiwa Abduli, hapa mbele akiwa Hamisi, hapa mbele akiwa Bwana Kwesto, hapa mbele pakiwa Bwana Khalifa, ambao wao ndio wataalamu wa mambo hayo ya ardhi. Wote wakakubaliana kwamba hiyo R moja ili ipatikane, kuna pesa ambazo zinalazimika kuchangwa. Pesa hizo ndizo mabadilishano ya hii R moja ichukuliwe iletwe kwa hii R 20, ziwe R 21 kwa pamoja, ili tuweze kupewa R 21. Waislam tukawaambia hiyo tuachieni kwanza. Kama mnakumbuka, wakasema kwamba ni 200,000. Nikawaambia hizo 200,000 msiwi na tatizo, nendeni mkatengeneze mambo. Kama kuna uhakika uwanja huo utakuwa milki yetu, na kama karatasi zitapatikana za kuhakikisha kama huyu uwanja ni uwanja wa Waislamu. Situmikiagi association maisha yangu yote, sijawahi mimi kutumikia association. Kutumikia association ni utumwa. Mimi sio mtumwa wa dunia, mimi ni mtumwa wa Allah, na ninachokitumikia ni faida kunako dini ya Allah na kwa Waislamu wote duniani. Sote tukakubaliana uwanja tunayoutafuta ni wa Waislamu wote, wakanyosha na Waislamu wote wa duniani na watakayekuja baadaye. Ndiyo makubaliano tulikubaliana, tuko hapa msikitini. Nendeni mkahakikishe. Alhamdulillah, walipokwenda 200,000 zikaja, wakaleta taarifa kwamba vitu vimekwisha panda na wamekwisha kubali kwamba hiyo R moja itakapopatikana tayari moja kwa moja wanatukabidhi kiwanja chetu, lakini mambo ya makaratasi na kuandika panahitajika 700,000. Waislam, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Pesa hii mliichanga na kila mmoja anaelewa, na nina kumbukumbu ya wale waliotoa 50,000, waliotoa laki, waliotoa 30, waliotoa 50. Tukachanga pesa zikaongezewa kwa zile 200,000, tukawa na 700,000.
Na bike andike hao watu hiyo pesa. Kuna mwingine Bwana Jimmy, sikumbuke aliniambiaga atanipa ngapi. Bwana Jimmy, ulisemaga utanipa ngapi? Mimi nilikuwa nishaanza kutafuta hela. Bwana Jimmy, Bwana Juma, ulisemaga utanipa ngapi? Laki. Andika Bwana Juma laki, andika Bwana Kwesto 50,000, andika mzee 30,000. Bwana Sheikh umesema ngapi? Khalifa laki na nusu.
Bwana Khalifa andika hapo 150,000. Nataka zienee tu 700,000 basi namaliza. Sizidishi wala nini. Nataka tu zienee 700,000 basi. Kwetu 50, Khalifa 150,000, zinakuwa ngapi hizo? Mzee 30,000, Jimmy 100,000, zinakuwa ngapi? Mzee ni nani? Chokolo. Naam. Naam. Bwana Jimmy 100,000. Zimekuwa ngapi hizo? 300 na ngapi? Zimekuwa 350. Zimeshazidi. Mzee Chokoloko 30,000. Wewe 50,000. Mzee 100,000. Na Khalifa 150,000. 330. Na hapa tuko na ngapi? Tuko na 200,000 hiyo. Kuna zani hapa. Nataka zienee 700,000 stop. Alafu zingine wakinileteaga karatasi, wallahi sintowanyesha maji. Nataka tuache souvenir watoto wetu hata baadaye wapate fasi ya kuchezea hata mpira. Mpira ni ibada. Watoto wapate fasi ya mazoezi. Ustazi ngapi? Hawauzi pale, hawauzi. E bana, nataka hela ienee. Waislamu, nataka hela ienee. Abdul Karim, bado weza kwako umeandika lakini hujatoa. Weka sema na za kwako. Za kwako ngapi? 50. Andika yako 50. Zinakuwa ngapi? Waislamu tulieni. Waislamu tunataka tueneze 700,000. Leta sasa hivi. Asante mzee. Leta mzee Sokoloko. Umesema lendi. Jimmy angal. Naam? Kwa kina nani? Toweni kwanza nyi wanaume, si aibu? Mambo gani kwenda kwa wanawake? Wanawake wamesha wazidi, wana R10 wamenunua, wamenionesha. Walete kama wakita Mimi si ule show kwa wanawake mbele. Nataka wanaume leteni hela kwanza, wanawake watatoa lakini baadaye. Kwanza aibu 700,000. Leteni hela huku. Zimeshakuwa ngapi hizo? Wengine leteni 10,000 10,000 na 5,000 5,000 hapa. Ngapi hapo?
280,000.
Zinazidi hizo. Khalifa 150,000. Sawa.
50,000.
Zinakuwa laki ngapi hizo? Jimmy 100,000.
Jimmy sawa.
Zinakuwa ngapi hizo?
250,000 na Shokoloko 30, 280,000 na hizi hapa 330,000.
330,000. Mbona hela nyingi? Hebu samahani. Hebu weka pamoja. Jimmy 100,000. Sawa? Khalifa 150,000, 250,000. Bwana Kwesto 50,000, 300,000. Za kwako 50,000. Aya na mzee hapa 100,000, 200,000, 380,000. Tuna 380,000. Hapo kuna ngapi? Na hapa kuna 300,000. Tuko na 680,000. Tunataka 20,000. Ume ajitolee tu 20,000. Bwana Abdul, zilete hapa. Leta hiyo hela hapa. Hatuchukui tena hela ya mtu. Zimeshaenea. Naam. Huyu mzee analeta cash, leta hiyo, weka hapa. Naam, hesabu hiyo hela. Kwesto amekwenda kuleta 50,000. Bwana Khalifa anaenda pale uwani kuleta 50,000, 200,000. Abdul Karim yale utaileta leo, utaileta saa ngapi? Naam? Leo jioni. Aya jameni, samani. Waislamu chagueni hela tunampa nani aiweke? Sheikh njoo. Hii hela tunampa Bwana Khalifa. Mzee njoni nyinyi wote wawili.
Na ndugu yako njoo na wewe. Bwana Khalifa njoo. Bwana Khalifa njoo. Leta hiyo hela. Weka hapa. Leta 20,000. 20,000 weka hapa juu. Leta hiyo. Waislamu, hawa bwana ndio wanaesimamia ile sehemu pale, na hawa bwana ndio watahakikisha wanatuletea karatasi, na huyu bwana ndio anahakikisha yeye anatoa ari yake ambao tutakayenunua milioni 10 ya kueneza pale. Kwa hiyo yeye hizi hela ni za kuhamisha ile ari ya kule na kuileta kuiweka kwa hizi 20 ili tupate R 21. Na sisi karatasi itakapokuja ndio tupewe R za kuenea, kisha huyu bwana tumtafutie pesa. Hizi ndio hela za kuweza kufanya nini yale matransfere ya huku na huku na kuweza kuletesha. Hizi hela hizi tunampa bwana Khalifa. Tunaelewana vizuri? Bwana Jimmy 100,000. Abdul Karim atakuletea 50,000. Mzee Shokoloko atakuletea 30, itakuwa 180,000. Khalifa 150,000 na Kwesto 50,000 zinakuwa 380,000, na hizi ni 320,000 zinaenea 700,000. Hizi 700,000 wakabidhi hawa watu wawili tu, na wao tunachowaomba wasituambiaji neno lolote mpaka watuletee makaratasi ya parsela, na tunachowaomba wafahamu na waelewe, uwanja tunalazimika kuupata mapema ili tuhakikishe laidi insha Allah tunaswalia pale. Ni nachowaomba, kitu nachowaomba, mkimaliza yote rudieni kwangu mniombe hela za kuwalipa wale wenye mihogo ya pale, uwanja uwe wazi. Tumeelewana Waislamu?
Tena ni vizuri kwanza karatasi kutoka hiyo.
Sheikh Elai, tumeelewana ndugu zangu? Hesabu sisemi kwamba zienee. Hesabu hatutaki maneno, nataka uwanja mpaka mwezi wa 3 uwanja tuwe tumekwisha kuwa nao, tuutengeneze vizuri. Watoto wetu wenye kuweza wao wanaenda kule, wale watakiwaga na uwezo wende watengeneze. Mambo ya midomo midomo tutowe, tuweke vitendo. Uwanja miaka 5. Pesa hizo akakabidhiwa bwana Khalifa, Khalifa kamkabidhi bwana Abduli, bwana Abduli akapeleka, wakatengeneza makaratasi, tukakabidhiwa uwanja wetu wa R21. Baada ya hapo, lakini katika hizi R21 tukawa tunadaiwa R1 ambayo ni milioni 10. Anayetudai ni nani? Bwana Abduli. Tukakubaliana baada ya kukabidhiwa kiwanja chetu na kupata makaratasi, pesa hii tutakulipa na itatoka mikononi mwa nyinyi Waislamu. Na alhamdulillahi, japokuwa tunasunda, lakini Waislamu mnachanga hela, wanaume wanachanga, wanawake wanachanga, na tukaweka sanduku, watu wakajitokeza. Kwenye mfumo gani? Baada ya kuona kwamba tumepata hizi R21, tuliona Waislamu tusitumiki tu makundi makundi. Waislamu ni kitu kimoja. Waislamu wanaume na wanawake wote ni kitu kimoja. Waislamu tutumikia kunako umoja. Uislamu ni umoja. Mimi nikaona siwezi nikatumika kwa ubaguzi, nikapata taarifa kuwa wakina mama na wao pia wana shirika lao La umoja wa wakina mama wana R10. Fikra yangu ikanijia, kwa nini nisiwatafute hao wakina mama? Tukaungana tukawa kitu kimoja, alafu tukawaomba zile R zao 10 wazilete kwa hizi R 21, tuziunganishe tuwe na R 31, tuwe na sehemu kubwa. Kama watakuwa na maendeleo wapate sehemu ya kuweka maendeleo, na kama na sisi tutakuwa na maendeleo tupate fasi ya maendeleo. Kama ni zahanati itakayojengwa, watakayetibiwa ni Waislamu wote. Kama ni masomo yatakayojengwa, watakayesoma ni watoto wetu wote. Hakuna watoto wa wanaume, hakuna watoto wa wanawake, Waislamu wote ni kitu kimoja. Kwa nini tusiwatafuti? Nikawatafuta wakina mama, wakina mama nikawapata, tukazungumza nao mazungumzo ya kuomba umoja, tukakubaliana nao. Tulipokubaliana nao, wakaomba kikao cha kwanza tukifanye kwa ile ardhi. Tukaenda kwa ile ardhi, alikuwa mimi, nikampigia simu bwana Khalifa, nikampigia simu bwana Kwesto, nikawa sikumpata. Nikampigia bwana Hamis, nikampigia bwana Abduli, e bwana tukaonane na wakina mama tuzungumze, ili tufanye umoja wa Kiislamu, umoja ambao tukibahatika ukadumu, na wasiokuwa Waislamu wakanyosha waoneye yeko. Tukaonana, tukakaa chini, tukakubaliana, na nikawaambia tunadaiwa R moja ya milioni 10, tuungane tena. Na wahakikishieni, wallahi kila tunachokitafuta ni mali ya Waislamu, na chochote kile mtakachokihitaji mfanye kwa ajili ya maendeleo ya Waislamu. Wamama wakasema, Waislamu wanaume mko waharibifu, mmechangisha hela nyingi mkala, mkachangisha zingine mkala, na sisi tunaokopa ardhi zetu kama tutazileta msiji mkazichange na hizi za kwenu mkala zote. Nikawauliza, ili roho zenu zitulie, mnataka nini? Wakasema, ili roho zetu zitulie, twende kwa noteri tukaandikiane, kama nyinyi hamtatudhulumu na sisi hatutawadhulumu, na sote tutatumikia fasi moja. Nikawaambia, wallahi hakuna tatizo, hakuna tatizo, twende kwa noteri. Waislamu tulikwenda kwa noteri tukaandikiana. Nadhani Waislamu wote mwandiko tulioandikiana wa makubaliano kwamba tutatumika kwa pamoja na tunatumikia umma, tunawatumikia Waislamu. Huyu uwanja ni uwanja wa Waislamu wote, hakuna yule ambaye ana uwezo wa kuuza huyu uwanja wala kunyakua. Huyu uwanja utaendelea kuwa uwanja wa Uislamu mpaka siku ya Kiyama. Sote tukaweka saini, wakina mama wakaweka saini na wanaume wakaweka saini, tutumike kwa pamoja. Tukakubaliana, na mkitaka karatasi nilizokuwa niko nazo na wapa mziweke, ili nafsi zenu zitulie, tutumike kwa pamoja. Pesa za Waislamu zisiwi mbalimbali. Wanaume tukusanyie fasi moja, wanawake tukusanyie fasi moja. Swala likaja, mtaweka kwenye konti gani? Nikawaambia, maadamu sisi tumekubali muungano kwa ajili ya Allah, Tutumikie fasi moja, na nyinyi mmesema mko na konti, tumuokope Allah. Ya nini tutengeneze konti nyingine? Na sote ni Waislamu, na sote tuangalie kaburi na tuangalie kwamba tutakufa. Turidhie hiyo konti mliokuwa nayo, tuwatangazie Waislamu, yoyote atakayekuwa anapata au anaweka ndani ya hiyo konti. Na wallahi Waislamu waliitika.
Wa ulimwengu mzima uteteeni. Naam. Naam. Aha, habari ya konti. Tunaomba namba ya konti ili iandikwe, misikiti yote waione hiyo konti, na huenda kila mmoja mmoja anaweza kuwa anapata kawa naweka kisirisiri huko. Tunamaliza. Tumeelewana? Namba ya konti ije. Viongozi wa misikiti wasimame, viongozi wa misikiti na shekhe wao wasimame, alafu wakabidhiwe hati, alafu wapewe na hizo namba za konti. Naam. Leta leta huko.
Waislamu wameweka na ushahidi upo. Tulienda Waislamu tukaanza kutumika, wakina mama wakaleta fikra nzuri baada ya kuonana na ile association ambayo ilitupatia zile R, ile sehemu ya nyuma pakawa kuna R 19. Fikra ikaja, maadamu tumekwisha ungana na umoja ni nguvu, kwa nini tusizungumzi na hawa watupatie hizi R 19? Yule jamaa msimamizi wa pale akasema hakuna shida, Waislamu mko watu wema, niko tayari kuziwapa R 19. Akatuhesabilia kumilioni kama ni 99 sikumbuki. Tukahakikisha tukasimamia kwenye milioni 171. Mkigawagawa mtaona R moja inasimamia kwa ngapi. Hizi hela mzilipe kwa mwaka umoja. Tukasema ndio. Akasema hivi, kwa kuwa nyinyi ni watu wema, nataka niwathibitishie, twendeni kwa noteri niwaandikie kama huyu uwanja nimewauzieni, ili na mtoto wangu asitokeagi baadaye akajigeuza baada ya makubaliano. Lakini tawaandikia makubaliano mbili, mmoja kama mmeuza, ungine wa deni.
Nuko nibaza ko ata ngorane n'imwe ko twamaze kubivugana kandi tukaba twamaze kubifundika. Mwebwe rero ni mwebwe mumbwira umunsi ayo masezerano twoyakora, kandi uburyo tuyakora mu buryo bubiri. Twandika amasezerano ya mbere y'amafaranga atanzwe, twandike ko n'amatariki atangiweko n'ayandi aho azoba yaherejwe kurihwa. Hanyuma duce twandika ayandi masezerano y'uko tuguze duhejeje. Ayo masezerano yo tuzoba tuguze duhejeje ni jewe nzoyabika. Mu gihe muzoba muhejeje kundiha, nanjye ndabashikiriza amadokimati ngiyi turahejeje, ibisigaye shikira.
Waislamu wakina mama wakasema na sisi tunataka tuwaoneshe. Wakatoa milioni 20, tukampatia avance, tukafanya mkataba, tukawa tuko na R 21 kuongeza 19, tukawa tuko na R 40. Ndio ile sehemu tumeswalia laidi. Zile R 10 za wakina mama tukaona maadamu tumepata 40 za pamoja, Zile tumekwisha weka pamoja, zikitaka zijibakilie pale. Tukiwa na miradi hata kule tukijenga ni maendeleo yetu. Ndiyo ule uwanja tulioswalia. Lakini Uislamu, kabla ya kuswali palipita mikiki na ingine ya bure. Tuswali tusisali, panafaa papafai, haiwezekani inawezekana. Ndugu yangu, palipita marefu, watu walikindana. Kwanza huyu ameifanya ni nani? Ni mtoto wa nani? Ni kama nani yeye? Uislamu na hayo mambo yanakutania wapi? Wamoja wanaandika mabarua, wanaenda COMEBU, msikubali wakasalia ule uwanja. Wengine haiwezekani, tutasalia penye tulikuwa tunaswalia. Uye uwanja wa kina mama, kwa nini wakina mama watafute? Mambo yakawa vurugu. Waislamu tulipata shida kwenda tunawaelewesha watu, huyu uwanja sio uwanja wa wakina mama, ni uwanja wa Waislamu, uwanja wa Waislamu wote. Kumbe huku hatujui, kumbe kuna yangine makundi ya wakina mama yako yanakwenda chini kwa chini, uwanja wetu, uwanja wetu, uwanja wetu. Waungu wengine nao wanaripuka. Ndugu yangu, yakawa matatizo chungu nzima, ikawa mikiki na mikiki. Kuamkia laidi siku mbili, Waislamu tulitembea, kichwa kiliuma mpaka yakawa mapambano, ikawa vita kukomebu maneno. Tunateremka COMEBU anasema mnatulaumia bure, maneno yanatoka huko kwenu Kanyosha, na mkitaka majina tutawapa ya watu wanayoandika, tena sio wengine, ni mashehe na maimamu ndio hawataki nyinyi kuswalia kule. Aqulu lakum sarahatan, Waislamu, wallahi nawaambieni ukweli, tulitoka kule vuguvugu mpaka tukaenda kuonana na baraza linalosimamia maandalizi ya laidi. Walioyafanya Mungu ndo anayajua. Waislamu tunaambilishana ukweli mpaka muelewe penye tunafika leo. Yakatokea matokeo. Kwanza baraza baada ya kuona kwamba tumebambana sana, tupeni kisa na maana cha sisi Waislamu kwenda kusalia kwenye uwanja wa kafiri, wakati Waislamu tumepata uwanja wetu. Uwe wa wanawake ni wetu, uwe wa wanaume ni wetu, pawe mbali ni kwetu, pawe pabaya ni kwetu. Leteni hoja. Tulipobambana kwenye hoja, dakika ya mwisho ikatokea kwamba undeni tume yenu ya kusimamia swala ya laidi, undeni tume yenu. Waislamu tulichoka, tukaomba tutapata msaada, tusaidieni. Akatokea kijana akasema mimi nitasaidia. Tukawaomba, tunaomba siku ya laidi ile pesa inayochangiwa pale mtusaidie, hiyo pesa isaidie katika kulipa madeni. Haiwezekani. Ile ndiyo pesa ambayo inasaidia katika kugawagawa na kupeleka vitu. Tukaomba sawa, twambieni hiyo gharama mnayoitumia sisi tuiwape. Vyote vilikuwa ni vikwazo. Waislamu tulichoka, watu waliziwia magrupe yao misikitini. Hivi Waislamu tuambilishane ukweli, tena tumuokope Mungu. Msikiti gani wakanyoshe sio na grupe? Swala ya waandaaji tu wa laidi wako na grupe, lakini siku hiyo saa 6:30 ya usiku
Ndo napigiwa simu, tumekosa grupe, njoo na grupe. Wallahi grupe nilitoa Buyenzi saa 6 ya usiku. Tuko waje Waislamu? Tumuokope Mungu Waislamu. Kwa aibu ndiyo mpaka kufika usubuhi grupe zikaanza kupatikana. Tuliswali pale kwa nguvu, tulisali kwa matatizo, nadhani mliyaona, kwa sababu ya kukosekana ule uundaji uliokuwa sahihi. Nadhani wamoja mliona matatizo ya pale njiani, yale matatizo ya pale njiani. Watu wengi walipata njia, lakini kama watu wangelikuwa na roho nzuri, watu wakawa na upendo, barabara ingetengenezwa vizuri na watu wangelienda. Ninaamini ukasoro ni ubinadamu, hakuna mkamilifu, mkamilifu ni Allah. Sasa ndugu yangu Muislamu, tuwe na roho nzuri. Matatizo yanatokea wapi? Matatizo ni baada ya laidi. Baada ya laidi mpaka leo. Waislamu, leo pako tangazo ambalo tunalo la kuvunja ile sanduku ile. Pesa zinachangwa, pesa zipo ndani ya makonti. Bwana Abduli anaomba ile hela yake na ana haki. Alikuwa nakaa kule, nyumba imezama na maji, gari yake imezama na maji. Anaomba Waislamu, Waislamu, nimewauzieni ari moja, mbona hamnilipi? Pesa zinachangwa, nipate hata nusu. Waliokuwa na uwezo wa kutoa pesa ndani ya konti wamekuwa mawe. Jamani Waislamu, tufanye nini? Lakini hao tumeingia mbahari tusiozijua, tunabembeleza Abdul apewe pesa yake. Sio kwamba pesa hakuna, pesa ipo ndani ya konti, pakishakuwa zaidi ya milioni 10 na Bwana Abduli amekwisha punguza, amesema hivi, katika zile milioni zangu 10 na mimi natoa mchango wa milioni 1, nipeni milioni 9. Waislam, asipewi pesa zake? Haiwezekani. Wanaume changeni za kwenu, hizi ni za kwetu, sisi ndo tunazitafuta. Aya, wema umekuwa kwa manyoko. Hizi hela si zinachangiwa wanaume na wanawake?